Mwanantala Update.
Watu nane wanaohisiwa kuwa ni wa familia moja, ikiwemo miili mitano ya watoto, wamekutwa wameungua kwa moto katika hifadhi ya Isawima iliyoko wilayani Kaliua mkoani Tabora. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Tabora Barnabas Mwakalukwa amesema katika tukio hilo baadhi ya miili viungo vyake vimekutwa vimeteketea.
Mnamo tarehe 6 majira ya saa 11 huko wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora katika hifadhi ya Isawima kulikutwa miili ya watu wapatao 8, kati yao watatu wakiwa nakadiriwa na umri wa miaka 25 na 40 na wengine watano miaka 2 mpaka 10 wakiwa wameungua na moto, huku baadhi ya miili hiyo ikiwa imeteketea kabisa baadhi ya viungo. Inasadikiwa kuwa watu hao ni familia moja. Taarifa ilipatikana baada ya msamaria mwema aliyekuwa anatafuta mifugo yake kwenye hifadhi hiyo na kuiona miili hiyo na kutoa taarifa kwenye kijiji cha Wacha Waseme na hatimaye polisi. Upelelezi wa shauri hili unaendelea ili kubaini chanzo cha tukio hili. Jeshi la polisi itaendelea kuwasaka endapo itagundulika kuwa kuna watuhumiwa wamesababisha vifo hivi. Nasema hivi, jeshi la polisi haliwezi kuacha kuwashughulikia wahalifu ambao wanasababisha mauaji katika hifadhi ya Isawima, kisa tu kwamba kule ni sehemu ambayo ni hifadhi na waenda kufanya shughuli zao kule. Tutaendelea kuwasaka hata wakiwa wametoka mikoa mingine, hata kama ni kwenye hiyo hifadhi wanaishi, hata kama wanaishi pembezoni. Tukibaini waliosababisha vifo vya familia hii, jeshi la polisi halitasita kuwapeleka kwenye mkondo wa sheria. Ninavyoongea sasa hivi, jeshi la polisi hatuwezi kukubali kupoteza maisha ya watu eti kisa yuko kwenye hifadhi. Sisi kazi yetu ni kulinda maisha ya watu nchini Tanzania. Hata hauko kwenye hifadhi kumekatazwa wasiende, lakini si kwamba ni kigezo cha kwenda kufanya mauaji kama au kusababisha vifo kama. Endapo mtu aliyesababisha tukampata. Na sisi tunasema hivi, narudia, sisi tunasema hivi, hatufanyi kazi peke yetu. Wananchi ni mtaji mkubwa, taarifa ni mtaji mkubwa. Hawezi mtu akapoteza maisha yake yote tusipate mtu atakayetusaidia. Niwaombe wananchi wa Tabora na sehemu nyingine, tupeni taarifa tuone jinsi tutakavyofanya kama huyo hata kamatwa. Endapo mauaji hayo yamesababishwa na mtu huyo, mtuhumiwa lazima tutamkamata na tutampeleka kwenye mkono wa sheria.
Hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabali.
Mwanantala Update.